Mwili wa Mary Mwenda ambaye ni raia wa Malawi ukiwa unaagwa maeneo ya Mwananyamala Bakule, Ayo TV kabahatika kuzungumza na moja ya raia wa Malawi ambaye anaishi hapa nchini Tanzania na anajishughulisha na mambo mbalimbali. Anatusimulia jinsi ambavyo ilivyokuwa mpaka kifo cha Mary Mwenda ambaye anadaiwa amepigwa na mkwe wa mwenye nyumba kilivyokuwa. Hii ndiyo simulizi ya kuhuzunisha, lakini pia anatuelezea kwamba ukiachia kifo cha Mary, kuna vifo vingine vya raia wa Malawi vilitokea na vyote vimetokea kwa kuchomwa kisu au kwa kupigwa.
Kwanza anze kujitambulisha, unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Vweza Kaunda, naishi Msasani,
Wewe ni raia wa Tanzania au ni Malawi na wewe?
mimi Malawi.
Malawi. Unaweza ukatuhadisia matukio kama haya yamekuwaje mtaani kwenu? Ha?
Matokeo kama haya sisi hapa tumesikitisha sana, kwa sababu tulivyopata taarifa Malawi mwenzetu amekufa, sisi tumekuja huku Msasani, huku Mwananyamala sio kwetu, lakini kupata taarifa chanzo cha matatizo ni nini, akatielezea huyo mama anapoishi bila tatizo lolote wala kasoro yoyote, lakini juzi Jumamosi umeme hivyo katika ndani mwao wao watu akatoka ndani kama mama huyu kulala kwenye koriti kusikia upepo wa fresh fresh hivi, lakini mkwe wa mwenye nyumba anatoka huku na pombe zake kuja mle ndani, halafu kuanza kupiga mtu bila hatia huyo mama. Sasa mume wao lala ndani kusikia kilio cha mkewe akatoka nje ile nijue nini kinachotokea hivi. Baadaye yule baba anapotoka kitandani kuja mlangoni anapokea shupa. Vile vile tena anapokea shupa. Lakini huyo mama huyu anatoa kilio. Mbona unapiga tena mume wangu? Mimi umeshanipiga tayari, unataka kunua mume wangu? Yule mama anazimia. Baba naye anazimia. Wasamaria wema ni vile vile kumshukua huyo mtu, wale watu wote wawili kwenda nao polisi. Alivyoenda polisi, mapolisi akawapokea vizuri na kuongea, akasemaje, kabla kwanza tujamaliza vyote, hawa watu wapate huduma wa kwanza, aende wapi? Hospitali. Kama kuna matatizo yoyote kule hospitali, namba ya polisi ni hii hapa, sisi tuwafuata huko. Kweli madaktari akawapokea hawa watu. Baadaye alivyoeleza shida nini, chanzo cha nini cha ugomvi, madaktari akaanza kufanya kazi yao. Kinachoshangaza muda mfupi ule ule, madaktari mwingine anaongea, anapanga matibabu kwa huyo baba mjane huyo. Wengine anachukua swali na mama. Lakini hawa wanaohudumia baba akamaliza vizuri kazi yao, inabidi muda mfupi ule ule madaktari anamuuliza yule baba, kwani yule wapo kule nani wako? Anasema ndio mke wangu. Sasa anasema pole, yule mama hayupo duniani. Sasa kwa sisi kama sisi wa Malawi tunasikitisha. Sisi hapa wengi ni wasomi hapa Malawi hapa ni wengi. Otherwise hata wewe huwezi ukafikia vijana wapo hapa. Lakini anakuja hapa anafanya kazi za kawaida tu. Urizi tu basi. Kulea wamumbwa hakuna kazi ya hadhi ya juu kama zile hivi hapa hawezekani. Lakini undugu ni upi sasa? Kilio kikubwa ni kimoja tu. Msiba huyo baba, huyu mama huyu umetipa sana nini? Umetipa na nini? Umetipa manini? Mashungu sana kwa sababu gani? Sasa hivi hapa kijana mmoja akachoma moto na Watanzania Malawi. Serikali imenyamaza mpaka sasa hivi, tafuatilia kesi mpaka sasa hivi. Baadaye pakatokea tena msiba mwingine. Kijana mwenzetu nilikuwa nafanya naye karibu kazi mimi Oysterbay Secondary School kule. Anatoka kazi saa 11 anatoka siku zake. Anasema mimi nitapitia kwa baba nikamwangalie. Nasema tutakutana kesho. Baadaye yule baba, yule jamaa akafika nyumbani. Akakuta pale pana swala la umeme. Mshaona? Mpangaji na yule baba yake. Yule kijana hakai pale. Alikuja kusalimia tu. Jamaa yule akasalimia, akaingilia kati kusemaje? Jamani mimi nimekuta hii hapa, mnaongeana. Kuna nini? Babaka anamelekezea. Baba yeye alikuwa hana hela kutoa ya umeme. Kijana akaomba yule jamaa, jamani, basi hili swala ni dogo, ni bora tu mvumilie, mkae chini na kuongea, mnadai shingapi? Ah, wewe unakuja na nguvu eh? Anachukua kisu kumshoma. Ninavyosema jana yule ameshakufa, msiba ameshaenda nyumbani. Ile kesi kufuatilia mpaka sasa hivi hatuna habari yoyote. Leo hii tunaona tena vipi? Tunaona tena mama huyu anakufa kiunyama kama hivi. Je, una nini? Undugu anaosema Tanzania na Malawi ni upi? Je, mapolisi mpaka sasa hivi hatujasikia kuanzia Jumamosi mpaka leo Alhamisi, hatujasikia hata siku moja, hata mtu mmoja kusema mwenye nyumba huu wapo kituo cha polisi anahojiwa, au mhusika wapo kituo cha polisi anahojiwa, au familia Ya wale wahusika mpaka sasa hivi. Sasa tunavyotaka sisi, tunataka serikali ya Malawi na serikali ya Tanzania, undugu wao ni upi? Sisi tunasikitika.
Asante sana.
Nashukuru sana.